Huyu Khabbab alikuwa na mtoto wake anaitwa Abdullah. Yeye huyu Khabbab alikuja akafariki, ikatokea fitna baina ya Waislamu kwa Waislamu, na viongozi wa fitna ile walikuwa ni vijana wa Kiislamu. Huyu akaenda akajitenga na mji asiingie katika ile fitna, katoka nje ya mji wa Madina. Kuna vijana wa Kiislamu wanajulikana kwa jina la Khawarij. Ndio kusema ndio madhehebu ya kwanza ilianzishwa. Khawarij. Khawarij ni watu ambao walitoka kabisa katika ule yani mfumo wa uongozi wa Kiislamu. Wakamkufurisha mpaka kiongozi ambaye wakati alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Hawa vijana wakabadilishwa mindset zao, fikra zao na wanafiki na Wayahudi walikuwa katika mji wa Madina. Huwezi kuamini, inazuia katika vitabu vya historia. Wametoka katika mji wa Madina, wametoka mji wa Madina wanasafiri. Wamefika katikati wakakuta kuna kivuli cha mti wa matunda kizuri tu, wakapumzika pale. Lakini ule mti ulikuwa kama shambani kwa mtu, una matunda hayafahamiki ni tufah au nini. Kuna matunda kama yanadondoka, mmoja akaokota, anataka kulila, mwenzake akamzuia, akamwambia unakula wewe, unajua ni mali ya nani? Eh? Umemwomba ruhusa mwenye mali yake? Ni lazima umjue mwenye mali, umuombe ili ule kitu cha halali. Maneno mazuri au mabaya? Mazuri sana, amana. Kaacha kula, hawajamuona mwenyewe. Wakaenda mbele wakakuta kuna nyumba, hiyo nyumba ni ya Abdullahi ibn Khabbab. Wakafika akaribisha chakula, wakala na nini, alafu akaanza kumhoji maswali. Wewe tuambie, unamuonaje Ali ibn Abi Talib? Akamwambia Ali ibn Abi Talib ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ami yake, kiongozi shujaa, asadul Islam. Sasa kumbe wewe ni katika wale wanaomsupport Ali ibn Abi Talib. Kwetu sisi Ali ibn Abi Talib ni kafiri. Shekhe, mke wake alikuwa ni mjamzito huyo Abdullahi, wakapasua tumbo lake lile, yani sio wamepasua tumbo mtoto atoke akiwa hai, na wakamchinja Abdullahi ibn Khabbab. Hawa kule nyuma walikataa kula nini? Tunda, kwa sababu sio la nani? Sio la kwao. Lakini hapo wamejihalalishia kuua tena familia bora kwa sababu ya nini? Thinking. Kwa hiyo thinking zetu zisipokuwa ziko sawa sawa, ndio maadui wa Uislamu wanapenyeza kwenu vitu ambavyo sio sahihi.